Serikali imekuja na utaratibu mpya, tunataka tuanzishe minada ili mpate wanunuzi wakubwa wa kimataifa waje wanunue madini hapa, mpate bei nzuri zaidi. Sendeka amepeleka hoja hizi kwa Mheshimiwa Rais. Nataka niwapeni habari njema. Mnataka niwaambie? Mheshimiwa Rais ameshakubali tuanzishe utaratibu wa kutafuta wanunuzi wakubwa wa madini waje ili mawe kidogo mnayoyapata yapate thamani kubwa kuliko ilivyo sasa hivi. Sasa tumepata mwekezaji anaitwa Franone. Alituambia na kwenye mkataba wake na serikali kwamba ataanza uzalishaji miezi 18 baada ya kupewa leseni. Mwema huyu amepambana, ndani ya miezi 6 ameanza uzalishaji. Mgodi huu ulikuwa umechakaa, ameweka uwekezaji mkubwa, amekarabati, ameajiri watu 328. Watu hao hawakuwa na kazi wakati uliopita. Kwa muda mfupi huu ambapo sisi tunaamini kwenye wizara, tunaamini bado yuko kwenye ujenzi wa miundombinu, ameshafanya uzalishaji, ameshapata kilo kadhaa na zote zimepelekwa kwenye masoko na fedha tumekusanya kama serikali. Ameajiri watu, tunakusanya kodi kwenye ajira ya watu hao na tunakusanya kodi kwenye madini. Ni Mtanzania ambaye ametupa heshima wa Tanzania. Tumekwenda pale, tumemkuta mama mmoja ameongea jambo moja limeniuma sana. Alikuwa anamwambia Mheshimiwa Sendeka. Mama yule akasema, mngeleta mgeni, mimi sijui Kizungu, nisingeajiriwa hapa. Lakini mwambie Mama Samia ametuletea Mtanzania mwenzetu, hata Kimasai tunazungumza, anatuajiri, lakini na mshahara anatulipa tena bila kuchelewa, na kazi tunazozifanya tunafanya kwa staha. Sasa ni kawaida yetu sisi Waswahili, tunaamini ili mtu awe mwekezaji ni lazima asiwe mweusi, awe mgeni kutoka mbali. Huyu bwana ameleta heshima kwenye sekta hii ya Tanzanite na sisi kama serikali tutamuunga mkono. Sasa Mheshimiwa mbunge ameeleza barabara ya kutoka ukutani kuja humu ndani ni mbovu. Mjue kwenye mgodi huu serikali ina hisa 16%. Yaani Franone hayuko peke yake, serikali imo na yenyewe inamiliki asilimia ngapi? 16. Sasa kwa sababu sisi ni wabia na kwa sababu yeye ni mwekezaji, ninamwelekeza yeye na Mheshimiwa mkuu wa wilaya TARURA wakae na mwekezaji, hii barabara ya kutoka ukutani kuja kwenye mgodi mwezi ujao ianze kujengwa mara moja ili watu wapite mahali pazuri zaidi.
Sasa la mwisho ambalo nataka niwaeleze, utaratibu wa kufanya biashara ya madini humu ndani ya ukuta ni utaratibu huru. Narudia, biashara ndani ya ukuta ni biashara huru. Una jiwe lako muuzie fulani, asitokee mtu kukusumbua. Una jiwe lako unataka kumuuzia mtu fulani, muuzie mtu asikusumbue. Ila mtu yeyote anayenunua jiwe akifika pale ukutani lazima tujue hiyo hesabu. Jiwe linalotoka ndani ya ukuta kwenda nje ni lazima lihesabiwe, lijulikane thamani yake, linakwenda kuuzwa wapi, kwa sababu humu ndani tuliokuja tunatofautiana. Mwingine ukimwambia naye apeleke pale ukutani, ana pisi inauza shilingi 3,000, gharama ya kumtoa hapa kumfikisha ukutani ni 5,000. Hiyo jiwe atapata faida? Atapata hasara. Kwa hiyo ninachotaka niwaambieni, humu ndani ni biashara huru, ndani ya ukuta, ndio maana linaitwa eneo maalum, eneo tengefu.
Wizara ya Madini.